Mimi namshukuru Mungu kwa kuweza kuanza kufunga kupata goli. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kufanya niongeze mazoezi niweze kuwa na ushindani kwenye nafasi ya ufungaji.
Changamoto ilikuwa nini katika mchezo leo mkosa alama tatu?
Mimi naamini hakuna changamoto ambayo labda ilikuwa kubwa sana kwa sababu kila mtu ameona tulivyocheza, ila tu bahati haikuwa upande wetu. Yeah.
Matarajio yako, malengo yako kama mchezaji msimu huu?
Yaani matarajio yangu ni kufanya vizuri na kuweza kuisaidia timu yangu kuiweka katika sehemu salama.
Maazi, katika kipindi cha pili mliweza ku maintain game na mmetengeneza nafasi nyingi, lakini mmeshindwa kutumia. Shida ilikuwa wapi?
Ni kama hapo shida ilikuwa kwenye tuseme kwenye kumalizia hizo nafasi, lakini mimi naamini tutafanyia kazi ili mechi inayokuja Jumapili ndio mechi muhimu ambayo baki sisi mbele yetu. Kwa hiyo tutahakikisha tunafanya mazoezi ya kuweza kumalizia hizo nafasi ambazo tumezipoteza.
Kwa namna gani wachezaji mnaumia kuwepo katika msimamo eneo la chini katika msimamo?
Siku zote hakuna mtu anayependa kitu kibaya. Kwa hiyo tunaumia sana kwa nafasi ya chini, lakini tunaamini tutajitahidi ili kuweza kutoka katika hiyo nafasi na kuwa katika sehemu nzuri. Baridi.
Mzee wa Mikito Nunu.